Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Natumaini kwamba huu muheri wa afya mpendwa. Ni mimi tena ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa siku ya leo, kama gisi unavyoona, mada yetu kwa siku ya leo inahusu utofauti kati ya walioitwa, wenye haki, wateule na waliowekwa wakfu. Kwa Kifaransa wanasema tofauti kati, yani wanasema walioitwa ndio wanaitwa les appelés, il y a les justes, il y a les élus et les consacrés, yani aina nne. Kwa nini mada hii kwa siku ya leo? Ndio kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kwanza, wapendwa, mwende kuelewa kwa nini mada ya leo na mada zingine zote ni muhimu zaidi sana, ili wewe ndugu yangu unayesikiliza kila wakati mafundisho haya upate kujua ni wapi ulipo katika hizi kundi nne ambazo tutaenda kuziongelea kwa siku ya leo. Maana katika Mwenyezi Mungu, aidha katika ukuu wake Mwenyezi Mungu, kuna vipengele pia, kuna viwango pia vya imani. Ukitoka kwenye kiwango hiki unaingia kwenye kingine. Hivyo ndivyo ilivyo. Na katika haya mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa yeyote yule ambaye anayesema kwamba anamwogopa Mungu, anatumikia Mwenyezi Mungu, sijui yeye anampenda Bwana kabisa kwa moyo wote, lazima apatikane katika hizi aina nne ambazo tutaanza kuziongelea. Na wakati tutakapotoa mafundisho zaidi sana kuhusiana na hizi kundi nne, wewe mwenyewe utaenda kujiangalia ni wapi ulipo, unapatikana wapi. Kwa jinsi utakavyosikia utajijua ni wapi ulipo. Na ikiwa ukigundua kwamba katika hizi kundi nne ambazo tunaenda kuliongelea kwamba haumo kati ya hizi kundi nne, kwa hiyo unatakiwa mpendwa kutafuta ili uanze kwenye kundi la kwanza na uendelee. Maana ni Mwenyezi Mungu kweli kweli anayehita, lakini Mwenyezi Mungu pia anasema kwamba tafuteni nanyi mtapata. Kwa hiyo wapendwa, tuende moja kwa moja kwenye kipindi hiki ambacho kitaenda kuwasaidia zaidi sana. Maana kuna wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, sijui wanajiita kwamba wateule, sijui wanajiita wao ni wamewekwa mafuta, wapakaliwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Wanasema mambo mengi zaidi sana. Unapoongelea kuhusiana na hao watu, wanakuambia kwamba msiguse wapakaliwa wetu. Mwenyezi Mungu kasema kwamba msiwaguse hao. Yaani unaposema kitu kingine ambacho kiko tofauti, oh, msiwaguse hao, ni watu wa Bwana, Bwana amewaweka, amewapaka mafuta, kwa hiyo msio mnawasemea mambo ambayo si mazuri. Tutaenda kuwaona ikiwa kweli kweli hao wote wako tayari kwenye hiyo kundi ambao wanasema wapakaliwa sijui ba. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Mezali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mezali hiyo hiyo ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni wewe ndugu yangu ni kuchunguza. Yaani ni kuchunguza yale ambayo tunaongea hapa kila wakati. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoiyajua. Wapendwa, kwenye kipindi hiki mambo msiyoyajua ni kuhusiana na hizi kundi nne ambazo ziko hapo, utofauti uliopo kati ya walioitwa, wenye haki, wateule na waliowekwa wakfu. Yaani huo tofauti tutaenda kuona wa hizo kundi nne. Na kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba katika kila kundi, kwa hizi kundi tatu za kwanza, yani kwa aina ile ya walioitwa, wenye haki na wateule, kuna aina mbili mbili za katika hizi kundi. Yaani nasema aina ya kwanza walioitwa, kuna aina mbili za walioitwa. Wenye haki, kuna aina mbili za wenye haki. Wateule, kuna aina mbili za wateule. Na aina ya tatu, aina ya nne ambayo ni watu wenye waliowekwa wakfu. Hapa kuna aina tatu za watu ambao wamewekwa wakfu. Ni watu, yani tunaongelea kuhusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu Kwa sisi ambao tuko katika ulimwengu huu, sisi ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, ni sehemu gani ambapo tunapopatikana kwa muda huu? Kwa hiyo naanza na kundi la kwanza ambayo inaitwa walioitwa, yani les appelés mu Kifaransa. Tunaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 28 hadi 29 ambayo inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maandiko katika kitabu hicho cha Mathayo ambacho ni kitabu kizuri sana, ni maandiko ambayo hata wakati tulipokuwa watoto tunaimba kwenye nyimbo. Na nikikumbuka vizuri, njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata. Nakumbuka kidogo. Kwa hiyo ni vizuri. Kwa hiyo Mathayo 11:28-29 nasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wakati maandiko yanaposema kwamba njoni kwangu ninyi nyote, sio watu wote. Sio watu wote ambao wanaoitwa, ni wale wanaoelemewa, kwa sababu kuna wengine ambao wanajijua kwamba hawaelemewi na mizigo. Njoni nyote, njoni kwangu nyote, aidha ninyi nyote. Hao ndio watu ambao wanaoitwa, hao wanaitwa na Kristo, njoni. Na ndio maana kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 hadi 12 nasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea ni wale walioitwa. Sijui kama inaeleweka. Lakini kitu ambacho mnachotakiwa kukielewa katika mafundisho haya, tunaposema kwamba kuna aina ya kwanza ambayo ni ya wale walioitwa, jueni kwamba kabla ya hao watu ambao walioitwa, jueni na tambueni kwamba kulikuwepo tayari taifa teule la Mwenyezi Mungu. Kabla watu hawajaitwa kujeni, kujeni, jueni kwamba kulikuwepo kwanza taifa la Mwenyezi Mungu, na ambalo tunasema kwamba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Sio kwamba walio, nimeshawahi kuongelea, sio kwamba walio wake hawakumpokea, kwa sababu Kristo alikuwa na wanafunzi na walikuwa wa jamaa lake, si ndio? Na wengine watu wali, yani kuna kundi nyingine ambayo kuna sehemu ya watu ambao hawakumpokea, ni kweli. Lakini sio kwamba alikuja kwa walio wake kwamba wote hawakumpokea. No, hapana. Kuna wale waliompokea na wengine hawakumpokea, si ndio? Lakini kwa wale ambao wasiokuwa wa kwake walimpokea, na hao waliitwa, yani ni watu ambao wameitwa, kwa sababu kabla ya hilo mjueni kwamba kulikuwepo kwanza taifa teule la Mwenyezi Mungu. Hilo kwanza mnatakiwa kujua. Alafu wengine wakaitwa. Na katika hilo taifa teule kulikuwepo wenye haki, kulikuwepo wenye wateule, kulikuwepo wenye kuwekwa wakfu, wote walikuwa humo kabla ya hao wengine hawajaitwa. Lakini jueni kwamba unaweza ukaanza huku unamalizia huku, haijamaanisha kwamba unaweza, kwa sababu kuna mifano ya kutosha zaidi sana katika maandiko. Unaweza ukaanza vibaya, lakini Mwenyezi Mungu ana mpango, kumbe amekuchagua tangu awali ili ufanye kitu fulani, lakini mambo yanaenda polepole hadi unafika huko. Kwa hiyo wale wote ambao wanaomtumikia Mwenyezi Mungu wanajulikana. Maana tukisema kwamba Mwenyezi Mungu hajui ni nani ambaye ataenda wapi na wapi na wapi na hesabu, huyo si Mungu. Mungu anajua na hesabu kamili ya watakao okolewa. Mwenyezi Mungu anajua, na ndio maana bado unyakuo haujafanyika, kwa sababu hesabu lazima kwanza ienee kwanza, halafu unyakuo utafanyika.
Kwa hiyo hata kama umezaliwa leo na vingine, Mwenyezi Mungu anajua, kwa sababu yale tunayoyaishi katika muda huu yameshapita, yanajulikana kwake Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinajulikana. Kwa hiyo ni kama vile tunaishi maisha ambayo tayari yameshapita. Lakini kwetu sisi ni mambo ambayo yanakuja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wakati unapozaliwa yeye mwenyewe anajua huyu ni wa kwangu na huyu si wa kwangu. Sasa utajuaje kwamba wewe ni wa Mwenyezi Mungu wa namna gani? Kundi la kwanza, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo nimesema kwamba kuna aina mbili za walioitwa. Aina ya kwanza ya wale walioitwa ni wale walioitwa ambao tena wanaitwa lakini wanaacha tena kufuata neno la Mwenyezi Mungu. Wanaacha tena kuendelea kusikiliza mafundisho. Wanarudi tena na wanafia katika dhambi zao. Kwa hiyo tatizo sio kwamba unaitwa tu. Baada ya kuitwa sasa unatakiwa sasa kusikiliza neno na ulikubali likuingie vizuri na uendelee. Lakini tatizo ni kwamba watu wanaitwa, lakini wale ambao wanaitwa sio wote ambao wanakubali. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaoitwa kuna baadhi ambao wanakubali neno na wanaendelea, na wengine wanarudi nyuma bila kuendelea, basi wanaacha. Wanasema kwamba sisi hatuwezi. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni la wale ambao wanakuja wanaitwa, lakini mafundisho hayapiti. Sijui kama inaeleweka. Na kuna pia lile kundi ambalo nimesema kwamba la wale walioitwa, lakini wao wanasikiliza na wanaendelea. Kwa hiyo tayari hapo tumeona kundi hizi mbili. Unaweza ukaitwa, lakini tatizo sio kuitwa tu, unasikiliza mafundisho. Je, yanapita? Unaendelea. Ikiwa yapiti, unarudi nyuma, yani unaacha, haufuati, haupendi mafundisho, unasema siwezi. Hayo tunayaona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 60 ambaye anasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Alama ya kuuliza. Hao ni wale walioitwa. Baada ya kuitwa wakaanza kusikiliza. Kristo akaanza kuongea, akaanza kufundisha neno. Na wakati walipokuwa wakisikia neno wakasema, huyu jamaa ana maneno magumu anavyoongea, hapana, sivyo. Sisi hatujafundishwa hivyo. Huyu anakuja kubadilisha misingi ya Biblia. Huyu anakuja kubadilisha misingi ya dini. Sisi huyu jamaa hatuwezi tukamsikiliza kwa sababu anayoyaongea ni vigumu, ni ngumu kuyasikiliza. Ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo hata kwenye haya mafundisho ambayo tunaendelea. Walio wengi wanashindwa na wengine wananitusi kwa sababu ni vigumu. Na huu ni mfano bora zaidi sana kwa nyinyi ambao mnaoendelea na ambao mnaamini kwamba haya mafundisho ninayoyatoa kwamba sio kwamba ni ya Mwenyezi Mungu. Mtaenda kuelewa ni wapi tunapoelekea kwenye kipindi hiki. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kwa sababu Kristo wakati huu alikuwa na wanafunzi wa kutosha sana, na wale wote ambao walioitwa waliitwa ili wakuje kusikiliza neno, na katika kusikiliza inapaswa sasa hilo neno lipite. Lakini hawa tayari wanaanza sema kwamba tumesikia, lakini ni ngumu, ni nani atamsikiliza? Na ndio maana nasema tunaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 45 nasema hivi: manabii wameandika, watu wote watafundishwa na Mungu. Kila mtu anayemsikia Baba na kujifunza kutoka kwake huja kwangu. Kwa hiyo katika kitabu cha Yohana sura ya 6:45 ambayo tunasema sasa hivi, hao walioitwa walimsikia Baba kupitia Kristo. Umati wa wanafunzi ulisikiliza, ukasikia mafundisho. Lakini tatizo kama jinsi nilivyowaambia, tatizo sio kusikiliza, aidha sio kufanya nini, tatizo sio kusikiliza tu.
Umeitwa kusikiliza tu, bali kusikia na kukubali. Hilo ndio swala ambalo liko hapo. Unasikiliza na unakubali, hapo inapita. Je, tunaelewana wapendwa? Ndio maana hao wanafunzi walisema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Walikuwa wameitwa wakasikiliza, lakini wakashindwa, wakasema hapana, neno lake huyu Kristo ambaye anakuja kutufundisha, hapana. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 68 nasema, kutokana na hayo ya nini? Kutokana na hayo mafundisho, na baada ya kuona kwamba ni ngumu, wengi wa wafuasi wake walirudi nyuma wasiandamane naye tena. Kwa hiyo wanafunzi waliamua, hao baadhi ya wanafunzi waliamua, walio wengi kusema kwamba sisi hatuwezi tukaendelea tena kumsikiliza Kristo na hatuwezi tena kukubali kile anachokitoa, kwa sababu kwa mujibu wao ni vigumu kuyaelewa, maana kwao havipiti. Kwa hiyo wakaondoka. Walikuwa wameitwa lakini hawakuendelea. Maana mkifaransa wanasema il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus. Yani kuna walioitwa ni wengi, lakini wachaguliwa aidha wateule ni wachache. Ndivyo wanavyosema. Lakini tutafika huko kwa wateule na tutafika huko. Sasa tayari tumeona hilo kundi kwamba limeitwa lakini limeshindwa kupita kwenye mafundisho kwa sababu yalikuwa magumu kwao. Wao walizoea sijui uji, lakini wameanza kuula nyama ambayo hawawezi hata kutafuna. Kwa hiyo walioitwa wanasikia sauti, wanasikiliza mafundisho, wanasikia neno lake Mwenyezi Mungu. Sasa kinachobaki sasa, je, watakubali mafundisho? Je, watakubali neno? Na hapo ndipo tatizo linapoingia. Na hapo ndipo wengi wanashindwa kuvuka ili kuendelea. Ndio hao wakati wanaposikia mafundisho wanaanza, oh, mimi nasema kwa lugha. Hapana, Yesu ni Mungu. Oh, Yesu alikufa msalabani. Oh, wale walio Palestina ndio taifa la Mwenyezi Mungu. Oh, mimi niko na Roho Mtakatifu. Oh, utakuta wanaongea mambo, nendeni kule, wewe uko na pepo. Wanaongea mambo ya kutosha zaidi sana, kwa sababu mafundisho unayoyatoa hayapiti. Wanaendelea kujitetea katika ule ujinga ambao waliokuwa nao, maana ndicho chakula walichopewa. Sasa hizo ndio kundi mbili za walioitwa. Tumeona kundi la kwanza walioitwa limerudi nyuma kwa sababu mafundisho hayakupita. Hawakuelewa mafundisho, wanarudi wanakufa katika dhambi, tuseme moja kwa moja. Lakini kundi la pili la walioitwa, ambao wale walioelewa zaidi mafundisho, ndio hili ambalo tutaliona hapa. Yohana sura ya 6 mstari wa 67 hadi 68, ambayo inasema, basi Kristo akawauliza wale 12, je, nanyi pia mwataka kwenda zenu? Simoni Petro akamjibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wapendwa, hao wanafunzi 12 wa Kristo, katika hilo kundi la wanafunzi wao walivuka hatua hiyo ya wale walioitwa, maana walisikiliza neno, wakalikubali, wakalielewa neno. Sasa wakati unapotoka kwenye kundi la watu walioitwa les appelés, unaingia moja kwa moja kwa wale ambao ni mitume, mfano wa 12 ambao walibaki, wakaingia moja kwa moja kwenye hatua ya pili, aidha kwenye kundi la pili ambalo linaitwa wenye haki. Tayari wakati unaposikiliza mafundisho, unapoyaelewa, Mwenyezi Mungu anakutoa kwenye lile kundi la walioitwa, Tayari haupo tena kwenye hilo kundi, maana tayari neno unaanza kulielewa, anakupeleka moja kwa moja kwenye kundi lingine ambalo linaitwa kundi la wenye haki. Hilo ndio kundi la pili. Je, inaeleweka wapendwa? Maandiko yanasema basi Kristo akawauliza wale 12, je, nanyi pia mwataka kwenda? Simoni Petro akamjibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wapendwa, Petro Kefa alisimama mbele akasema, Kristo, na wewe hey, twende wapi? Twende wapi? Turudi tena nyuma? Twende tena kuvua samaki? Twende tena kuona makahaba? Twende kusikiliza wale tena Wafarisayo na mafundisho ya uongo, wachungaji wanaojiita wachungaji, tena turudi huko tena? Na sisi tumeshapata neno la uzima, turudi tena nyuma? Na wewe Kristo Bwana, angalia vizuri Bwana. Sisi hatutoki, tutabaki na wewe, maana wewe una maneno ya uzima. Na wakati Kristo alipouliza wale 12 ikiwa nao pia wataondoka kama jinsi walivyoondoka wengine, Yuda pia alikuwepo. Kwa hiyo Yuda pia alipita kwenye hiyo kundi ya kwanza ya walioitwa, akaingia kwenye kundi ya walio wenye haki, tuseme wenye haki, les justes. Sijui kama inaeleweka. Na Petro anaendelea kusema tena kwenye Yohana 6 mstari wa 69 inasema, sisi tunaamini. Petro anaposema sisi tunaamini, hasemi yeye, sisi yani na wale wengine 11 na yeye, yani sisi tunaamini na tunajua kwamba wewe ndiwe yule mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tayari wale waliobaki, ijapo waliitwa, lakini wao waliamini neno na wakaendelea. Maana unapoangalia vizuri jinsi Kristo alivyowaita, alikuwa akiwakuta wakivua, acha hivyo mnifuate. Kwa hiyo ni kuitwa, wapendwa, lina namna nyingi zaidi sana. Unaweza ukaitwa kwa kama jinsi Kristo alivyofanya. Unaweza ukaitwa hata kwa kuona kitu waza kwenye internet, unaweza ukaangalia, acha kwa nisikilize. Lakini haijamaanisha kwamba wakati unaposema kwamba hata kwanza nisikilize, tayari umeshakubali, au umekataa. Unaweza ukasikiliza, lakini kile ambacho unasikiliza unaona akiendani na gisi unavyofikiria. Na hapana, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Kristo walielewa, wakasema sisi hatuwezi tukarudi tena nyuma, lazima tusonge mbele. Kwa hiyo wametoka kwenye kundi la walioitwa, wamekuwa wenye haki, maana tayari wanaanza funzwa neno na neno linaanza ingia, wanaanza kuelewa. Lakini angalisho, maana haijamaanisha mimi nitasema kwamba kwa nyinyi ndugu zangu ambao mmekubali haya mafundisho na kuyaona kweli yametoka kwa Mwenyezi Mungu, ingawa hamujamaliza, kwa sababu kweli ndugu zangu, kweli ni ndefu. Kweli huwezi ukaanza leo kesho na unamaliza. Ina vipengele vyake. Hata mimi ninayesema hapa, ninayewaambia hapa, kweli yote sijaijua na siwezi nikaijua kwa wakati huu hivi, lakini itakuja. Kwa sababu kuna kweli unapaswa kuanza kweli, unatembea, yani kuna njia, unaanza mwanzo wa njia ya kweli pa, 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 hadi unafika mwisho wa kweli. Na baada ya kutoka kwenye hiyo kweli unaingia kwenye level nyingine. Unaona mpendwa msikilizaji? Kwa hiyo sote nao nyinyi ambao mnasikiliza mafundisho hapo, hamuko tena kwa wale ambao walioitwa. Tayari umeshakuwa wenye haki, lakini hamjakamilika, maana bado mungali kwenye njia kwanza, mungali mnatembea. Mwenyezi Mungu angali bado anawahosha. Haya mafundisho mnayasikia, kuna mambo mliokuwa mkiyafanya mnaanza kuyaacha kidogo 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 kidogo. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anaenda anawaosha, na mnaenda mnapanda kwenye hiyo haki. Yaani kwenye kweli yake mnaenda mnapanda, mnaenda mnapanda. Nitafika kipindi ambapo tafika mwisho, halafu Mwenyezi Mungu anawapeleka kwenye sehemu nyingine. Hiyo itakuwa ni sehemu nyingine ambayo ni mambo ya Roho Mtakatifu na mengine. Nafikiri hicho kipindi kimeshawahi kutokea. Kwa hiyo hata mimi nasema kila wakati na siwezi nikasema kama maisha yangu kitu ambacho mimi sina niseme. Mimi sijawa na Roho Mtakatifu, Lakini mimi naongozwa na Roho Mtakatifu. Hii inasema wazi, maana wengine hawaelewi kuwa na Roho Mtakatifu ni namna gani na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa kufanya huduma ya Mwenyezi Mungu, aweza kuhubiri, aweza kufundisha. Lakini kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako huwezi kutenda dhambi tena. Sijui kama inaeleweka, lakini sisi ambao tuko hapa bado tungali kwenye ile njia, tungali tunatembea ili twende kupata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuombe, tuko kwenye safari, safari ambayo inaendelea. Tuombeane kila wakati. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Petro na wale wengine ambao 11 walielewa, wakasema wao hawawezi wakaondoka, wataendelea kuwa na Kristo maana wameelewa. Kitabu cha Yohana sura yake ya 6 mstari wa 70 nasema, Kristo akawaambia, je, sikuwachagua ninyi 12? Hata hivyo mmoja wenu ni Ibilisi. Kwa nini mmoja wenu ni Ibilisi kwenye mafundisho haya, kwenye maandiko haya? Kwa sababu alijulikana kwamba kuna sehemu ambapo huyo Yuda ataanguka. Maana Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wakati Kristo alipokuja, alipowachagua mitume 12, japo ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchagulia, alikuwa anajua kwamba Yuda atamsaliti. Na alikuwa anafahamu, alikuwa anajua kwamba ni lini, ni wakati gani, sehemu gani ambayo Yuda ataenda kumsaliti. Na ndio maana ingawa alimchagua, lakini alijua kwamba kuna sehemu fulani ambapo atakwama, ataenda kukwama tu na ataenda kumsaliti. Ndio maana maandiko yanasema kwamba lakini mmoja wenu ni Ibilisi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo unapovuka kwenye kundi la walioitwa, unaingia moja kwa moja kwenye kundi la wenye haki. Kwa hiyo tunaingia sasa kwenye pointi ya pili, kundi la pili la tuongelee sasa wenye haki. Nilisema sasa kwenye kundi la wenye haki, wapendwa wasikilizaji, pia limejigawa katika pande hizi mbili. Kuna wenye haki ambao pia wanaovuka kwenda kwenye kundi lingine, na kuna wenye haki wanaoshindwa kuvuka, wanafariki. Ingawa ni wenye haki lakini wanafariki katika dhambi. Sijui kama inaeleweka. Unaweza kuwa mwenye haki, haijalishi uitwe kwamba wewe ni mwenye haki, ikiwa tarumbeta haijalia, usiseme nimefika. Wale wanaojiita kwamba mimi ni msafi, sijui mimi ni mwenye haki na vingine. Kuna wenye haki ambao wanavuka hilo kundi na kuna wengine ambao hawawezi kuvuka, wanatenda dhambi na wanakufa katika dhambi, pa kila kitu kinamalizika. Kwa hiyo kuna kundi mbili pia za wenye haki. Tutaenda kuangalia ndani ya maandiko. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 18 mstari wa 24. Hapa tunaenda kuonyesha kwanza wenye haki wanaokufa katika dhambi. Mtu ambaye alikuwa mwenye haki lakini ametenda dhambi na amekufa kwenye hiyo dhambi. Ezekieli 18:24 nasema, bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Alama ya kuuliza. Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda alitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Mnaona? Wanapenda kuonyesha kwamba kuna wenye haki ambao wakitenda dhambi wanaweza wakafariki katika dhambi hii ambayo wameitenda. Moja kwa moja unakufa katika dhambi ingawa ulikuwa mwenye haki. Maana unaweza kuwa mwenye haki lakini unatenda dhambi. Na wakati unapotenda dhambi unakufa kwenye hiyo dhambi ambayo umeitenda. Inawezekana. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kuna kundi mbili za wenye haki. Wenye haki ambao wao wanapita kwenye hiyo kundi, na kuna wenye haki ambao hawavuki hiyo kundi ya wenye haki. Wanakwama, wanabaki hivyo hivyo, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma hadi wanafariki katika dhambi zao. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo nasema kwamba sio kwa sababu wanakuambia kwamba wewe ni mwenye haki Kwamba huwezi tenda dhambi, aidha kila kitu kimemalizika. Hapana. Unaweza ukatenda dhambi. Na ndio maana mimi nashangaa walio wengi wanaojiita kwamba ni wachungaji na wengine. Amefanya jambo fulani lakini limeonekana kwa kila mtu, lakini anaendelea kujitetea kwamba mimi sikufanya hivyo wakati amefanya hivyo. Sasa wewe unafikiri wewe ni nani? Unafikiri wewe ni nani ndugu yangu? Ikiwa umetenda kitu kosa na vingine, weka wazi, maana unapoficha, unapoendelea kutetea, utaendelea kuangamia hivyo hivyo. Sema wazi. Sema kila kitu kwamba nimetenda hicho na uache, maana unapokiongea kitu ni kama vile umeenda kukikomesha, lakini unapoendelea kukitetea kitaendelea kukutawala na sio vizuri. Ezekieli sura yake ya 18 mstari wa 26 inasema, mwenye haki atakapogahiri na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Kwa hiyo kuna kundi moja wenye haki ambao wanaweza wakafariki katika dhambi walizozitenda, na kuna wenye haki wengine ambao wanapita wanaingia kwenye kundi lingine. Hapo nimekuwaonyesha mwenye haki ambaye amefariki katika, aidha wenye haki ambao wamefariki katika dhambi. Sasa tuonyeshe pia mwenye haki mmoja ambaye hawezi aweza kufariki, ambao Mwenyezi Mungu anapenda kwamba huyu hatafariki katika dhambi. Maana ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeangalia, anayejua na anayepanga. Kwa hiyo kuna wenye haki ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu sipendi afariki katika dhambi zake. Ingawa ametenda dhambi, aidha anapenda kutenda dhambi, mimi nitafanya chochote kile ili kwamba asifariki katika dhambi. Kitabu cha Petro wa pili sura yake ya 2 mstari wa 15 nasema, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa uzalimu. Wapendwa, Balaamu alikuwa nabii, na ikiwa alikuwa nabii alikuwa mwenye haki, lakini alipenda rushwa, alipenda kupokea fedha, alipenda kupokea rushwa ili aende kulahani wana wa Israeli. Lakini kitu gani ambacho kilimtokea? Maana wakati alipokuwa njiani anaelekea kwenda kulahani wana wa Israeli, kuna jambo ambalo lilimtokea. Ingawa alikuwa bado hajafika kwa nafasi ambapo anapoenda, lakini kiakili, kiroho tayari alikuwa tayari ameshatenda dhambi, maana alikuwa tayari ameshakubali. Alikuwa njiani aende sasa kwenda kutimiza sasa kimwili. Kiroho alikuwa tayari ameshakubali, sasa aende kutimiza sasa kimwili. Na kwenye mstari wa 16 wa Petro wa pili sura yake ya 2 nasema, akakaripiwa kwa ajili ya uovu wake huo wake, na kurudilia, akakaripiwa kwa ajili ya uovu huo wake, punda ambaye hasemi alinena kwa sauti ya binadamu, akaukomesha wazimu wa huyo nabii. Kitu ambacho alipata bahati, maana Mwenyezi Mungu alipenda iwe hivyo. Maana yeye Balaamu wakati alipokuwa njiani hakuona chochote, lakini punda aliona malaika aliyekuwa na kisu kirefu ambaye angemaliza moja kwa moja. Yote Mwenyezi Mungu ndiye aliyependa kuonyesha kwamba punda hawahi kuona. Punda akakataa kwenda mbele, akasi. Ye Balaamu haelewi chochote hadi punda ikaongea na Balaamu, ikaongea kama vile mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimzuia ili asianguke. Alikuwa mwenye haki. Mwenyezi Mungu akaona hapana, sipendi huyu mtu aanguke. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkauliza sasa, kwa nini wamoja wanafariki hivi, wenye haki tena wanafariki katika dhambi, na wengine Mwenyezi Mungu anafanya tena rehema? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye anayejua ni nani anayemuomba, anayemwabudu namna gani. Yaani ni Mungu anayejua roho ya mtu. Ni yeye anayejua upendo ulio nao wewe kwake. Je, wewe ambaye unajiita kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, je, unampenda Mwenyezi Mungu namna gani?
Je, unampenda Mwenyezi Mungu kuliko mume wako, kuliko mke wako, kuliko watoto wako? Je, uko tayari kukufa aidha kufariki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Unampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu unahitaji thawabu fulani? Unampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu unapenda kuepuka moto wa jehanamu kama jinsi wanavyosema? Je, unampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wa dunia hii wasikusumbue? Hapana. Hapana. Unatakiwa kumpenda Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kawaida kumpenda. Maana ukimpenda Mwenyezi Mungu inakufanya kujisikia tu vizuri. Yaani hauna sababu zingine za ajabu ajabu za kuwaza kwa nini umpende Mwenyezi Mungu. Umpende Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kawaida kumpenda. Kwa sababu inakupatia furaha, inakufanya kuwa vizuri unapompenda Mwenyezi Mungu, hilo tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anaangalia ni nani anayempenda kwa namna gani. Mungu ndiye anayejua roho zetu sisi. Kwa hiyo anachunguza, anaangalia upendo wa huyu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaangalia, na ndio maana anawaponyesha wengine. Wengine wanasema kwa nini sasa imekuwa hivi, wengine wanafariki na wengine. Mwenyezi Mungu anaangalia. Sijui kama inaeleweka. Lakini ingawa Mwenyezi Mungu alimwepusha Balaamu, lakini kutokana na kosa alilolitenda, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye haki, alimfanya hivi. Sio yeye aliyempiga, lakini alifariki, alipata adhabu. Kitabu cha Yoshua 13 sura ya 13 mstari wa 22 nasema, Balaamu mtabiri mwana wa Beori ambaye Waisraeli walimuua alikuwa mmoja wao. Kwa hiyo na yeye alipigwa, alikatwa kwa mpanga, aidha kwa kisu. Balaamu aliuawa baadaye kwa kisu. Na sijasema kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyewatuma wale wana wa Israeli waende kumuua Balaamu, hapana. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye haki, lazima haki itendeke. Ingawa Balaamu alikuwa tayari ameshafanya vitu ambavyo si vizuri, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza akakuadhibu wewe kimwili, maana anapokuadhibu kiroho umemalizika. Tutaendelea kuangalia wengine walio haki, walio wenye haki waliofariki tena ndani ya dhambi zao. Kitabu cha Walawi sura yake ya 8 mstari wa 6 inasema hivi: basi Musa akawaleta Haruni na wanawe akawahosha kwa maji. Kwa nini aliwaosha kwa maji? Kwa sababu kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari wa Yohana sura yake ya 13 mstari wa 10 inasema, Kristo akamwambia Petro, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi. Kwa hiyo wale wana wa Haruni walikuwa tayari wenye haki, na kazi yao ilikuwa nini? Ya ukuhani tu. Hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliwapatia. Na unapochunguza kitabu cha Walawi sura yake ya 10 mstari wake wa kwanza hadi 2 nasema, nao Nadabu na Abihu wanawe Haruni walichukua kila mmoja chetezo chake, wakaweka moto na ubani, wakamtolea Mungu moto najisi ambao haukulingana na agizo lake Mwenyezi Mungu. Basi moto ukatokea mbele ya Mwenyezi Mungu ukawateketeza hao vijana, wakafa mbele yake. Wapendwa, hao wana wawili wa Haruni ambao waliokuwa wenye haki walitenda dhambi, wakafa katika dhambi hiyo hiyo. Sijui kama inaeleweka. Walikuwa wenye haki kwa sababu sio kila mtu aliyekuwa na uwezo wa kupewa jukumu la kuwa kuhani. Hey, c'était pas n'importe qui. Nikupenda kuambia kwamba wale wote na nyinyi nyote mnaofikiria kwamba mko wenye haki, sijui hivi, naweza nikauliza, mnafikiri kwamba mko wenye haki kuliko hao wana wawili wa Haruni? Wana wawili wa Haruni kabla Hawajawasha huo moto ambao waliowasha baadaye. Hivi mnafikiri kwamba nyinyi mnaweza mkaingia aweza kulinganishwa? Aidha sisi sote, hata na mimi nijiweke, tunaweza tukajilinganisha aweza kuingia kwa hao. Lakini walikuwa wenye haki. Lakini walipofanya hivi, wakafariki, wakauawa pale pale. Sasa nyinyi mngali mnasema kwamba acha dada we kuja tu, mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. Kuya tutembee pamoja tu, Mwenyezi Mungu ataelewa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimepakaliwa mafuta, kwa hiyo naweza nikafanya chochote ambacho napenda tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata niangalie. Yeah. Kwa hiyo mpendwa, haijalishi uko namna gani kiroho, haijalishi uko mwenye haki namna gani, unaweza ukafariki katika dhambi. Unaweza ukatenda dhambi na ukaanguka ukafariki. Kwa nini haya yote? Kwa nini hao watoto wa Haruni walifariki? Kwa sababu wao kama vile makuhani walikuwa na sayansi, walikuwa na busara, walikuwa wanajua kweli ya Mwenyezi Mungu, lakini waliwasha moto ambao uko tofauti na ule moto ambao ulikuwa ukiwashwa. Wakaleta moto wa kigeni. Walifanya hivyo kwa hiari yao wenyewe, maana walikuwa wanajua desturi, walikuwa wanajua sheria, walikuwa wanajua sayansi, walikuwa wanajua ukweli, lakini kwa makusudi, kwa hiari yao wenyewe wakaenda kuwasha moto mwingine ambao uko tofauti. Na ndio maana kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 26 inasema, maana tukiendelea kutenda dhambi makusudi baada ya kufahamu ukweli, hakuna tambiko wezaye kutolewa tena kwa ajili ya kuondoa dhambi. Kwa hiyo unapojua ukweli, halafu tena wewe ambaye unajua ukweli unaenda kufanya vitu vingine ambavyo viko tofauti na ule ukweli ambao unaoujua, unajua kwamba hakuna msamaha wowote ule, kwa sababu tayari unafanya kwa hiari yako. Unajua kwamba hii ninayoifanya si salama, si vizuri, lakini unafanya hivyo. Ndio maana maandiko yanasema hapa kwamba tukiendelea kutenda dhambi makusudi baada ya kufahamu ukweli, maana unaweza ukafanya kitu ambacho haukielewi kama ni ukweli aidha kama si kweli, ni vitu vingine viko tofauti. Lakini wanaposema hapa kwamba walifanya dhambi, walitenda dhambi na vingine na vingine, sio kila mtu, awaongelee kila mtu, awaongelee kila mtu, maana kuna makundi ambayo tunaenda tunagusagusa. Awaongelee kila mtu, ni kundi la wenye haki hao, lakini kuna wenye haki wengine ambao hawatendi dhambi, wapo. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 6 hadi 8 nasema, walipofika kwenye uwanja wa kupuria nafaka na Nakoni, Uza aliunyosha mkono wake na kulishika sanduku, kumradhi, sanduku la Mungu, kwa sababu wale ng'ombe walijikwaa. Hapo hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka dhidi ya Uza, Mungu akamuua pale pale. Uza akafa papo hapo kando ya sanduku la Mungu. Huyu Uza, ndugu zangu, alikuwa na kazi maalum ya kuendesha ng'ombe, aza wale wanyama, aza tuseme punda ambao wamebeba sanduku la agano. Na yeye Uza, wajibu wake ulikuwa ni kuendesha tu, lakini ni makuhani tu Walawi ambao walikuwa na ule uwezo wa amri ya kugusa lile sanduku. Sasa ilifika wakati aza sehemu ambapo wale wa ng'ombe wali, sijui kama walienda pembeni aza namna gani sasa sanduku la agano likataka kuanguka. Sasa Uza ambaye aliyekuwa akiendesha akaona kwamba vinataka kuanguka, akaenda akaweka mikono ili kwamba sanduku la agano lisianguke. Lakini nakwambia ndugu yangu, papo hapo alifariki. Unaweza kuwa sijui na mawazo mazuri ya namna gani kupenda kufanya hivi, lakini ikiwa sheria ya Mwenyezi Mungu ni hivi, ndugu yangu, ni hivyo tu. Huyu Uza alifariki, ingawa alikuwa mwenye haki, lakini alifariki katika dhambi, kwa sababu hii ilikuwa ni dhambi. Asingefanya hivyo kwa sababu ilikuwa ni amri ambayo ilitolewa, yani sio jukumu lake. Wengine wangesema sasa asingegusa, singeanguka. Sijui kama ingeanguka, labda isingelianguka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu angeacha, hata kama ingeanguka, Alingekuwa kosa lake, maana yeye astahili kugusa tu, lakini aligusa na akafariki. Wapendwa, hii mnafikiri kwamba Uza wakati anapoendesha ile sijui ng'ombe kumule anaendesha nani sanduku la agano, kwamba ni. Sio kazi ambayo kila mtu anaweza akapewa. Sio kazi kila mtu ambaye anaweza akapewa hiyo, lakini mwenye haki huyo naye pia alifariki. Na hiyo wakati Daudi aliogopa, akaanza kujiuliza ni nani atabeba sanduku la agano. Aliogopa kweli kweli. Mnaweza mkaangalia pia wengine wenye haki ambao walifariki, mfano wa kina Anania na Safira, walikuwa wenye haki, wakaenda kuuza shamba kuliko kuleta pesa kama jinsi alivyosema, wakadanganya. Mnajua historia, walifariki pia, lakini walikuwa wenye haki. Walifariki katika dhambi zao, yeye na mke wake. Kwa hiyo nimependa kuonyesha kwamba kuna wenye haki wanaofariki katika dhambi zao na wengine ambao Mwenyezi Mungu anawazuia wasife katika dhambi zao. Wenye haki wanapita, wanaingia kwenye kundi lingine, na hilo kundi ni la tatu ambalo ni la wateule. Hey, les élus. Wateule. Unapotoka kwenye hilo kundi la pili la wenye haki, mpendwa, unaingia kwenye kundi la wateule. Les élus mkifaransa, wateule wa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema wachaguliwa, wateule. Kwa hiyo mwenye haki akitimiza kabisa matakwa yote ya mtu ambaye ni mwenye haki, hapo sasa anaingia na anakuwa mteule. Anakuwa mteule wake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha muwe sasa makini hapa kwa hili kundi la tatu. Mteule hawezi kutenda dhambi yeye binafsi. Lakini kuna aina mbili za wateule pia. Kuna mteule wa kwanza ambaye yeye hawezi hata siku moja kutenda dhambi. Kuanza katika maisha yake yote alipozaliwa hadi kufa hatendi dhambi. Na kuna mteule mwingine ambaye yeye anatenda dhambi lakini sio kwa hiari yake. Yaani kutokana na usumbufu wa wanadamu au watu wanaomzunguka anatenda dhambi, lakini sio kwa ajili yake mwenyewe, bali ni watu wanaosababisha yeye afanye dhambi, atende dhambi. Namna gani tutaenda kuonyesha. Kwa hiyo kuna aina mbili ya wateule. Na mteule hata watu wafanye yeye atende dhambi, hawezi hata siku moja kufa katika dhambi zake, hata katika dhambi yake. Kweli atapewa adhabu, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye haki, lakini atakufa katika Bwana. Na kuna mwingine ambaye hata hakuna watu ambao wanaweza wakamfanya yeye atende dhambi. Kwa hiyo wateule kuna aina mbili. Mmoja ambaye yeye hawezi hata kutenda dhambi, na mwingine ambaye watu wanasababisha yeye kutenda dhambi. Ingawa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akamwadhibu, lakini atakufa katika Bwana. Twende sasa kuonyesha moja kwa moja. Tayari watu wameshajua kwamba Kristo ambaye hakutenda dhambi, Kristo alikuwa mteule. Ni kweli Kristo alikuwa mteule, hakutenda dhambi. Lakini sio Kristo tu ambaye katika ulimwengu huu hakutenda dhambi. Hata muonyeshe, hakuna sehemu ambapo inasemekana kwamba Yohana Mbatizaji alitenda dhambi. Hakuna sehemu ambayo ilisema kwamba mama wa Kristo yeye mwenyewe alitenda dhambi. Hakuna. Na wengi ni wengi, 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 wengi ambao tunaweza tukataja taja. Lakini tunaendelea. Sasa tunajua kweli kweli Kristo alikuwa mwenye haki, kwa sababu Kristo alikuwa na wajibu zote. Alikuwa na wajibu zote, kumrazi. Ila hatuwezi tukamuita Kristo kwamba ni mmoja kati ya walioitwa. No, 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 no. Kundi ya kwanza ya walioitwa hapana. Kristo ameanza kwenye kundi ya wenye haki, na hivi tena tunamuona tena kama vile mteule wake Mwenyezi Mungu. Sasa katika ulimwengu huu, ingawa nimesema kwamba Kristo alikuwa mwenye haki, lakini katika ulimwengu huu alijulikana kama vile mteule wake Mwenyezi Mungu. Hayo tunaweza tukayaona kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza ambaye inasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Kwa hiyo Kristo kwelikweli alikuwa mteule wa Baba. Pia Musa, Moize alikuwa mteule wa Baba. Kitabu cha Zaburi ya 106 mstari wa 23 nasema, Mungu alisema atawaangamiza watu wake, ila tu Musa mteule wake aliingilia kati akaizuia hasira yake isiwaangamize. Kwa hiyo Musa pia alikuwa mteule wa Bwana. Sasa niliwaambia kwamba mteule wa Mwenyezi Mungu hatendi dhambi kwa hiari yake binafsi, na kuna mteule mwingine yeye hatendi dhambi tu, hata bila hiari za namna gani, yeye hatendi dhambi, yeye hatendi dhambi. Kitabu cha Zaburi ya 106 32 hadi 33 nasema, walimkasirisha Mungu penye maji ya Meriba, Musa akapata taabu kwa ajili yao. Walimtia Musa uchungu rohoni, hata akasema maneno bila kufikiri. Kama gisi nilivyowaambia wapendwa wasikilizaji, kosa alilolitenda Musa sio kwa hiari yake mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa mteule wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya wana wa Israeli Musa akapewa adhabu na Mwenyezi Mungu. Maana wakati walipokuwa kwenye maji ya Meriba, ilionekana kwamba Musa kwa sababu ya usongo na watu gisi walivyokuwa, mambo walioyafanya na kumsumbua zaidi sana, ilibidi akafanya jambo, aza akaongea maneno ambayo hayakumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wana wa Israeli. Sijui kama inaeleweka. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba jukumu aiza kazi ya mteule wa Mungu ni nini? Kwanza, mteule wa Mwenyezi Mungu yeye anabeba dhambi za watu wengine, naye Mungu anafanya nini? Anamwadhibu kwa hilo. Baada ya kubeba dhambi anaadhibiwa. Sijui kama inaeleweka. Mteule wa Mungu anakubali kupewa adhabu kwa ajili ya watu wengine. Sijui kama inaeleweka. Je, ni nani? Tunapohesabia Kristo na Musa, wachungaji wenu? Na hiyo ndio sababu iliyosababisha Musa apewe adhabu kwa ajili ya wana wa Israeli. Adhabu ya Musa ilikuwa nini? Alipewa adhabu ya nini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 48 hadi 52 inasema, siku hiyo hiyo Mungu akamwambia Musa, panda mlima huu wa Abarimu, mlima Nebo, katika nchi ya Moabu, mkabala wa mji Yeriko, ukaingilia nchi ya Kanani ninayowapa Waisraeli waimiliki. Kisha ufariki huko huko mlimani kama kaka yako Haruni alivyofariki katika mlima Hori, kwa sababu nyote wawili mlivunja uaminifu wenu kwangu mbele ya Waisraeli mlipokuwa kwenye maji ya Meriba karibu na mji wa Kadeshi katika jangwa kumrazi la Sini, mkakosa kudhibitisha utakatifu wangu kati ya Waisraeli. Utaiona nchi iliyo mbele yako, lakini hutaingia katika nchi hiyo ninayowapa Waisraeli. Wapendwa, ufunuo ni kwamba, na tena je, ni swali, Musa asingelifanya vile kwenye maji ya Meriba kule, je, angelikufa kimwili? Je, asingejipaa kama walivyopaa wakina Eliya na Enoki? Ni swali ambalo nawauliza. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba, mpendwa wasikilizaji, mteule wa Mwenyezi Mungu haijalishi dhambi atakayoifanya bila hiari yake. Mnielewe vizuri. Anaweza kafanya dhambi lakini pasipokuwa hiari yake. Akifa anakufa katika Bwana. Lakini maana Mungu ni haki na ni mwenye haki, anampa adhabu ya kimwili. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, angalia kule, hautafika, utafariki hapa hapa. Hiyo ni adhabu ambayo ilipewa, lakini ilimchanganya hata shetani. Baadaye shetani alienda kudai mwili wa Kristo, wa nani, wa Musa. Maana kwa mujibu wake yeye alifikiri kwamba Musa alikufa katika dhambi. Wakati yeye ni mteule ambaye yeye adhabu yake anapewa pale pale kimwili, ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia utafariki kwa sababu hamkupenda kunitukuza pale, kwa hiyo hiyo nchi hautaipata, hautaiona, utafia hapa hapa. Hiyo ndio adhabu ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia, lakini alisema hawezi kufa katika dhambi. Kwa hiyo alikufa katika Bwana. Shetani hilo lilimchanganya, hakuelewa. Hadi anaanza kwa Mikaeli, anapenda kudai nani mwili wa Musa. Hiyo ni mada nyingine. Kitabu cha Isaya sura yake 53 mstari wa 5 hadi 6 nasema, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Huyu ni Kristo. Aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uzima. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake. Lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tuliistahili. Huyo ndio mteule Kristo huyo. Anabeba dhambi za watu wengine. Alafu Mwenyezi Mungu anamwadhibu baada ya kubeba dhambi za watu wengine. Kristo alipigwa, wakamtoa ndevu, walimtusi. Kwa nini? Kwa nini? Ni dhambi gani Kristo aliyoifanya ili kwamba wamfanye hayo yote ambayo waliyomfanya? Alifanya kitu gani ili wamtusi, wampige, hadi wamhuwe? Alifanya kitu gani? Ni kwa sababu alibeba dhambi za wanadamu. Na hapo tayari ukibeba dhambi unakuwa mteule wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mteule wa Mwenyezi Mungu, unabeba dhambi za watu wengine na Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa hilo. Na hata Musa pia alipewa adhabu kwa sababu ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walivyofanya kwake akapewa adhabu, lakini hakufariki katika dhambi. Tuchukue mfano wa marais, aza rais. Unajua rais yeye anatakiwa kubeba matatizo na mizigo yote ya taifa lake. Na ikiwa rais anafanya kitu hicho, hapo na yeye pia atakuwa ni mteule. Kwa wakati huu ni marais, lakini wafalme ndivyo tulivyokuwa tunajua. Kwa sababu wewe ni kama vile baba wa taifa, unasikiliza matatizo ya wananchi wako, unatatua matatizo ambayo ni, kwa sababu wewe ni kama vile mteule, wewe unabeba mizigo ya taifa lako. Utofauti wa marais wengine, ingawa sio wote, sasa wao ndio wamekuwa sasa mizigo kwa taifa. Tunatoka kwenye hiyo ya wateule aina mbili, ya mteule ambaye anaweza kafanya kosa aiza dhambi bila hiari yake, na kuna mwingine aiza wengine ambao wanaweza yani wamezaliwa bila hata kutenda dhambi yoyote ile. Tumemaliza hiyo ya wenye mteule. Tunaingia sasa aina ya nne ambayo ni ya mwisho ya wale waliowekwa wakfu, le consacré. Aiza mkiswahili kingine nafikiri labda ni wanaziri, wanaziri wa Mungu. Hapa kuna aina tatu za waliowekwa wakfu. Aina tatu. Aina ya kwanza ya waliowekwa wakfu ni wale ambao wamewekwa wakfu tangu kuzaliwa kwao hadi kifo. Kwenye kundi hii haijalishi ni dhambi gani watakazozitenda, aidha atakayoitenda, iwe ya hiari, iwe kutokuwa ya hiari, atakufa katika Bwana, ingawa ataadhibiwa, lakini huyo atakufa katika Bwana. Anaweza katenda dhambi yeyote ile, anaweza katenda. Wengine hawataelewa jinsi ninavyosema, imani unachanganyika.